Natumai mko salama popote pale mulipo na karibu katika awamu ya matangazo kutoka MTV, tukutangazia kutoka hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msomaji wako leo ni mimi Germain Hassan Kiahwere, na hapa kwanza muktasari wake. Umoja wa Ulaya umetangaza kuondoka katika uangalizi wa uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Serikali mkoani Kivu ya Kaskazini imekabidhi jengo jipya kwa manisipaa ya Bulongo wilayani Beni. Haya na mengineyo ni katika ukurasa huu wa matangazo kutoka hapa MTV mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
MTV, taarifa ya habari.
Kinshasa. Umoja wa Ulaya umetangaza kujiondoa katika taasisi ya uangalizi wa uchaguzi wa Disemba nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hiyo ni baada ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuzuia Umoja wa Ulaya kuingiza vifaa vyake vya uangalizi nchini. Na muda huo tumezungumza na baadhi ya wanasiasa hapa katika taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kwanza tumezungumza naye Kasereka Kizerbo Watebwa, mmoja wa wanabunge huko Kinshasa. Naam, Kizerbo Kasereka Watebwa, wewe una mtazamo gani kuhusu kwa kujiondoa katika taasisi ya uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Nafikiri kwamba kwa maoni yangu mwenyewe uamuzi ambao wameukamata si uamuzi bora, kwa sababu wakati tunajiandaa kwenda kwenye uchaguzi na tukiheshimia muhula, ni kwamba wangeweza kubaki ili uchaguzi uweze kufanyika mnamo tarehe 20 Desemba, na hata kama wameondoka lazima uchaguzi utafanyika, kwa sababu uchaguzi umeandaliwa na tume huru la uchaguzi na mambo yote yako tayari. Ni kusema kuondoka kwao haitazuia kitu.
Lakini wamesema kwamba uchaguzi, maandalizi ya uchaguzi sio bora na huenda kutaonekana na kuibwa kwa kura kwa wale watakao kuwa washindi.
Kuibwa kwa kura sidhani kabisa, kwa sababu mambo ya namna yalivyoandaliwa, atakaye faulu ndiye ambaye ataweza kutangazwa kuwa mshindi. Na huenda wangiona kama kutakuwa kuibwa kwa kura, si wangeweza basi kubaki ili waweze kuangalia wizi umetokea wapi na wazuie ile wizi ambao wao wamefikiria kwamba utakuwa. Ni lazima wangekuweko ili waweze kuzuia wizi mwenyewe.
Wanasema kwamba serikali ya Tshisekedi imesema imewazuia wao kuingiza vyombo vyao vya uangalizi ya uchaguzi.
Serikali ya Tshisekedi haiwezi kuwazuia. Nafikiri ni wao ambao wamejikuta kwamba hawaweza au hawako tayari kuweza kuchungulia au kuchunguza, lakini serikali iko tayari kuweza kuzungumza, kushirikiana na wote wale ambao wako tayari kuweza kuangalia uchaguzi utafanyika namna gani, kwa sababu imeheshimia muhula miaka 5, hawapendi kupitiza hata siku moja, kwa sababu miaka 5 imemalizika na tayari lazima raia waweze kuchagulia viongozi wengine ambao wao wanawataka.
Upande mwingine tumezungumza naye Japo Lungangondi, mmoja wa wanasiasa wa upinzani anayekuwa katika mji wa Goma. Japo Lungangondi, wewe una mtazamo gani pia kwa upande wako?
Uchaguzi ambayo Bwana Kadima pamoja na Tshilombo wako wanatayarisha ni uchaguzi wa kimagendo, sio uchaguzi wa kawaida. Hivi wao wanaogopa kuweza kujichafua bure, kwa sababu sio uchaguzi wa haki, sio uchaguzi wa kawaida, ni uchaguzi wa kimagendo. Wanatayarisha wizi kuliko kutayarisha uchaguzi wenyewe.
Na pengine wewe unahisia nini? Nyinyi upande wa upinzani mtashiriki kwa uchaguzi huu ambao huenda hautakuwa wa haki na uhakika?
Sisi kama chama chetu Ensemble pour la République kinachomuunga Mheshimiwa Moise Katumbi mkono cha upinzani kiliweza kukubali kushiriki kwenye uchaguzi, ni kwa sababu hatutaki waseme sisi tunaogopa kwenda kwa uchaguzi. Tunatafuta kuonesha Bwana Tshilombo ambaye ameshindwa kuongoza nchi kabisa, ya kama sisi tuko tayari kwa uchaguzi, lakini sio uchaguzi jinsi yeye anatayarisha, kwa sababu tunajua kwanza Tshilombo hawezi kuchaguliwa na raia. Raia wamemkataa kwa sababu ameongoza vibaya, maisha imekuwa magumu, bei ya vyakula imepanda, bei ya dola imepanda, na amani hakuna, ni mauaji kila siku, ni yeye peke na wale ambao wanamuunga mkono wanajitajirisha, lakini watu wengine maisha inakatala, Hakuna mshahara ya wafanyakazi. Sasa sisi tunatafuta kuonesha kwamba sisi hata kama tuko wapinzani, hatuko kama wengine wapinzani. Sisi tutashiriki kwa hii uchaguzi, lakini tunabaki makini na tunajua kwamba hatapita. Kama wanamtangaza Bwana Tshilombo kusema ndiye anapita, itakuwa ni wizi mtupu, na tutaweza kuambia raia waweze wakajikamatia uwezo ya kuweza kusimama na kuweza kumshimika yule rais ambao wao watachagua. Ya hii mwaka hakuna kuiba haki ya raia, hakuna kuiba yule ambaye raia itachagua. Ya hii turu tutafuatana, tutapambana kabisa kidemokrasia.
Bwana Muemero, uwa ukoa huko wilayani Walikale mkoani Kivu ya Kaskazini, wao wahofie kwamba Umoja wa Ulaya kujiondoa katika uangalizi wa uchaguzi nchini DR Congo inaweza kusababisha wizi wa kura.
Mtazamo wangu ni kwamba hata kama Umoja wa Ulaya unaweza kujiondoa katika mkataba wa uchaguzi, ni jambo lenye halitustule, sababu ni watu ambao hawajawahi kutusapoti, hawatusindikize katika mambo yote. Tunapitia mavita, hakuna kitu chochote ambacho wanatushindikiza ndani yake, na uchaguzi ambao tunauorganize ni façon locale, kama wao wanasema hawatakutushindikiza, mimi sidhani kama hiyo ni problème yoyote kwa wale wa ndugu. Kama Umoja wa Ulaya unasema hautashindikiza uchaguzi wa DRC, antuka daire iko un ouf de soulagement kwetu, sababu hawatusaidie kwa sécurité, plus wanaendelea kusemea sécurité ndani ya nchi, na kama wanajiondoa kwa kutokushindikiza uchaguzi, tunadhani kama hiyo ni jambo nzuri na uchaguzi utafika kumwisho na utafaulu kama vile ulikuwa ulitayarishwa na watoto wa Kongo.
Naam, haya ni baadhi ya maoni ya wanasiasa mbalimbali na wananchi wanaopatikana katika mkoa ya Kivu ya Kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Beni. Serikali mkoani Kivu ya Kaskazini imekabidhi jengo jipya kwa ofisi ya manisipaa ya Bulongo mkoani Kivu Kaskazini wilayani Beni. Daftari hizo zilitanguliwa na wimbo wa taifa wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakati mshauri maalum wa gavana mkoani Kivu Kaskazini Mheshimiwa David Kamoa alizindua jengo jipya lililokabidhiwa kwa manisipaa ya Bulongo sekta ya Rwenzori wilayani Beni na serikali mkoani Kivu Kaskazini. Katika hotuba yake mbele ya mamia ya wakaaji wa manisipaa ya Bulongo, David Kamoa ameomba viongozi wa manisipaa hii kuweza kulinda jengo hilo na kuzingatia picha yake kwa sababu ni jengo ambalo limekabidhiwa kwa wakaaji wa mkoa ya Kivu ya Kaskazini, manisipaa ya Bulongo sekta ya Rwenzori na viongozi husika, kabla ya kupongeza kazi inayofanywa na gavana wa kijeshi mkoani Kivu Kaskazini Peter Chirimwami.
Wandugu, muprotéger hiyo bijou yetu. Haifai tufike hapa tunasikia seme jeunesse ilikuya kulunguza bureau yetu. Hatupendi tusikia oh, kuko groupe de pression ba mouvement citoyen ilipasangula mavitres. Hiyo ni bijou yenu, lazima muiprotéger. Na tutalomba bwana bourgmestre na maservices zako, hiyo bâtiment isigeuke poubelle. Tufike hapa tukute bâtiment yetu iko propre. Ndio maana tunawalomba wandugu wa Bulongo tufanye mariage civilo militaire et politique, tukuwe mutu mumoja, tuungane, wakubwa wa serikali, wa société civile, wa jeunesse, ikuwe wa association religieuse, coutumière, sisi wote tukuwe mutu moja derrière le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Haya yajiri wakati akiomba wakaaji kushirikiana na wanajeshi wa taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pia na polisi na kumchagua Felix Tshisekedi kwenye kiti cha urais, ikiwa ni mojawapo ya suluhu ya kumaliza migogoro ya mauaji mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika wilaya ya Beni na manisipaa ya Bulongo.
Nzanzu Kasivita, mnajua vile yeye ndio tuliplaider naye kwa général kumwambia population ya Bulongo inateseka, lazima nitawarecommander huyo mkubwa ambaye alijikaza naye alifanya kazi hivi, naye ni candidat député national. Recommandation yangu, kama tunapenda maendeleo iliendelee, lazima tuaccompagner numéro 20 candidat président wetu Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, si ni vile tutaaccompagner wa député wake wa Union Sacrée. Mimi nasema exemple Linzanzu Kasivita. Wanani wanaitika kumakombanzie Linzanzu Kasivita? Mimi naona wakina Kade wako pale, wale wote ni wakalida wetu, wa Munyangole naye pale na wengine wote wa Union Sacrée. Huku kwetu hatupendi mulele omulele shalishinga abandu serubira kabya baopoze sebendisha bana chendu twamabi tunanziendaje ihwe yemwe gudro kumbi twavote abandu boko pouvoir. Omwala wenyumbu ikiyo yamababona halia ni mukandida député provincial. Isi twashatuka tuma bandu abo tute tutanga ya ndeke kumbi twali byeshu nga inafungire itwatuma bandu abauti experience. Ndamalizia pale nikiwashukuru na nikiwaambia tena tuvote 100% candidat numéro 20 président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na Mungu awabariki.
Katika hotuba yake, Jean Paul Kaendo ameshukuru viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kitendo hicho kubwa ambao kimepewa kwa viongozi wa serikali katika eneo hiyo inayokumbana na migogoro ya waasi wa ADF. Kumbuka kama kazi ya ujenzi ya ofisi hii kubwa ilifanyika katika kipindi cha miezi mitatu na kampuni ya CCV ikiwa ni mojawapo ya kampuni zinazopatikana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mkoa ya Kivu ya Kaskazini mjini Beni. Daftari hizo pia zilishirikiwa na administrator wilayani Beni, wakati pia ameomba kwa wakaaji kugharamia ulinzi wa jengo hili na kulitambulisha kuwa ni jengo lililopewa kwa wakaaji wa Bulongo. Jeremy Hassan Kiawere, MTV Beni. Goma. Wanawake waitwa kuzingatia usafi siku zao za mwezi ili kuepuka magonjwa kadhaa. Mwandishi wetu wa habari wa Goma, Kivu Kaskazini, Moses Kasonia anaripoti zaidi.
Mahusia haya yametolewa naye mganga Odete Chitabulire akisema wamama na wasichana kadhaa wapitia changamoto za kuzingatia usafi siku zao za hedhi, wengi sababu ya kutokujua na wengine wakiwa hawachukulii jambo hili kwa uzito.
Kuhusu usafi, wakati mtu yuko malali ya mwezi, kuko mwanamke mwenyeko muregle, unakuta anatoka damu ya mingi sana, unakuta mwingine anatoka kidogo sana, yote tunaita ni buchafu wakati isha toka ndani ya mwili. Sasa inabidi kama msichana anajua seme mie niko malali ya mwezi, tunakamata kwenye kwenda kwenye shule, wakati yenye analamuka asubuhi, anapasha kuoka maji mzuri, anajisukula kiungo kia uzazi mzuri, kusudi towe ile maarufu yote ya busiku yenye aliweza kusekrete ile madamu yote, anasukula vizuri na maji yenye iko propre na basi yenye iko propre, alafu anavala nguo yake yenye itamukinga kusudi asichafuke kwenye shule au kwenye masomo. Anaweza kuweka kotexe na wengine wanazoelea kuweka linge. Hiyo linge tunawakonseye wananunua linge yenye iko na mwili yenye iko sa ka blanketi yeko sa flanelle ya bebe. Wakati yenye anaikunja vizuri anaiweka, alafu atenda kwa masomo mchana mzima hata chafuka. Lakini wakati anarudia kunyumba direct anapitia ni kudushi, anatoa hiyo linge au hiyo kotex alishindana mchana. Wenye wanatumia makotex mara mingi tunawashauria kama unatoa kotex yako unaifua tena ndani ya maji kusudi usiende kutupa kotex yako kuyalala, juu ile ni buzima yako. Kuko mwenye anaweza kuitupa kuyalala na inaleta tatizo plus tard. Alafu inalomba kama anaitoa kumwili anaifula mumaji, inapondekana mule ndani, inakuwa machenga machenga na imwanga haitaonekana tena kama ilikuwa kotex wala ilikuwa kitu gani, hata kamwanga sasa inje haitaonekana. Na mwingine mwenye alivala kitepe yake tunaita linge mu français, anapashwa kufanya nini ile saa anatoka kwa masomo, anaitrampe sasa ndani ya maji na omo kusudi saa yenye inatoka mo buchafu, anafua anaanika inje kujua. Wasichana wengi unakuta iko nasikia haya kuanika linge inje. Wakati mtu anaeneza miaka 12, kila mtu kulupango anapasha jua kama huyu anaanza kapata regle, na wakati anafua kitepe yake au anafula kaleso yake anapasha kuanika inje, hapana mshambre. Sasa ba mingi tuliremarke kama banakuwa banaanika mango yabo ya ndani, anaanika chini ya matela au anaanika kukitanda au unakuta anatia kamsumari kwa etagere njo kwenye anaanikiaka. Ile ko makosa sana neko inasababisha mainfection kubafie sana. Unakuta msichana iko na jikuna, manake anateseka, anakunywa maantibiotique.
Mpaka ya hali ya juu.
Jimbo la Kivu Kaskazini likiwa linapitia shida nyingi zinazotokana na ukosefu wa usalama, huyu aita wanawake kwenye makembi kujiweka safi angalau ukosefu wa pesa.
Kwa wale wa mama wenyewe wanapatikana ndani ya makambi, tunajua kama bako na magumu ya mingi sana, lakini kwa kungambo ya usafi ya mama, malgre mtu uko na magumu sana, anajikazaka anapasua nguo. Kuko bengine wanapasua bikwembe, lakini hiyo bikwembe aiweke mzuri damu. Kama mtu anavala kitepe ya kikwembe, mara mingi inatokake na vuye na inaonekania kunguo yenye unavala nje, swate kujip, swate kukikwembe, swate kupantalo. Alafu kwa wale wa mama beni wanaishi ndani ya makambi, tunawashauria wakwe na tafuta flanele ya bebe. Unakuta keko na bebe wake na bebe ko na flanele hata tatu, twala moja katakata na sizo meziri ya kidogo kidogo tu yenye haita vimba wakati unavala ile ndio utakuwa inajisaidia nayo, unafua na unaanika. Usiangalia soko ndani ya kambi, atoko ndani ya kambi unaweka kalukamba mbele ya hiti yako au mbele ya kale ka nyumba yako kenye uko napumuzikia ndani, unaweka kalukamba wakati unafua unaanika pale. Batajua tu unafula ni mamilembe au makushi ya bebe, unaanika pale, kafule ikakauka, itakusaidia tena zaidi wakati yenye unataka kuitumia tena wakati mwingine.
Watu tunapitaka kubarabara, unakuta makotex zinatupiwa hivi hivi. Normalement inaweza kutupiwa wapi mtu kishamaliza kuitumikisha?
Vraiment ile inaoneshaka hali ya buchafu sana kwa mwanamke mwenye anafanyaka vile. Nilikuwa nisha explique nikasema, wakati unatosha kotek unakuwa so unaichana chana ndani ya maji. Wakati unaichana chana ndani ya maji, unafua, unakamula damu na mwanga damu mtoilette na ile madeshe sasa ndio unaweza tupa kupubele juu haitaonekana tena kama ni Kotex na haitaonekana modamu nosha kuifua. Donc avant kutupa Kotex il faut kuifua juu ile damu isionekane nje kubatu.
Kutokujiweka safi kwa siku za mwezi za wanawake kunaweza kuathiri afya yao, lakini pia inaweza kuwa shida kwa mazingira, wasema wataalam kwenye masuala ya afya. Na ripoti kutoka Goma, mimi ni Moses Kasonia, MTV.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa MTV kutoka hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ni hapa ndipo natamatisha matangazo yetu ya jioni hii ya leo, na kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ulikuwa nami Jermain Hassan Kiahwere, kwaherini.